Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Teta. Happy birthday to you. Mtazamaji wangu wa YouTube channel, basi leo hii mimi niko mbele zenu kwa ajili ya kufurahia brandi yangu. Unajua brandi yangu nilifungua rasmi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2018 kwa upya. Ni brand ambayo iko siku nyingi, lakini katika upya nimeifungua tarehe 2 mwezi wa 5 2018. Basi leo hii mimi nina furaha sana, wewe mtazamaji wangu wa YouTube channel, tukishirikiana pamoja mimi na wewe katika sherehe hii fupi ya kuiadhimisha brandi yangu. Basi kwa pamoja, kama nilivyosema, brandi yangu huwa ina rangi ya zambarau, ndio maana unanikuta niko katika vazi la zambarau, niko kimodo zaidi katika ubunifu wangu mimi mwenyewe. Leo ninakuja kivingine, leo ninakuja kiofficial zaidi kama unavyoniona. Basi kabla ya yote utachukua mawasiliano yangu haya hapa. Hapa ndo mawasiliano yangu. Hapa utapata namba zangu za simu. Hapo utapata na mitandao yangu mingine ya kijamii, Facebook, Instagram na WhatsApp na Snapchat na YouTube channel ambayo ukigoogle kwa Tecla Hamidu TV. Na hapo hapo pia kwa chini utapata mitandao yangu mingine iliyomo ndani ya Facebook. Kuna Tecla Teta New Brand, kuna Ujasiriamali na Tecla, na kuna Tecla Malkia Show. Basi baada ya kupata mawasiliano hayo, ningependa tujumuike pamoja katika hafla hii fupi. Ni hafla fupi, ni kama kawaida huwa katika maadhimisho yangu mimi nafanya maonyesho, lakini kutokana na hili janga la corona mwaka huu sikuweza kufanya maonyesho. Kwa hiyo nimeona tu tufurahi mimi na wewe uweze kuona ya kwamba ninafanya nini. Basi ni furaha tu, ni kujumuika tu na watu wengine. Ni hapa kama hapa nina wateja wangu kadhaa wako mahali hapa, wamekuja kujumuika mimi na mimi. Kwa hiyo kama mtazamaji wangu wa YouTube channel nimefurahi ujua kwamba Teta ni nini. Teta kirefu chake ni Tecla Tailoring and Handcrafting. Ni brand yangu mimi mwenyewe. Mimi ni fundi wa siku nyingi, lakini Mungu ananipandisha hatua kwa hatua. Si unajua mtu unaanza chini, unakuja tena unapanda, unakuwa kati, unakuja kuwa juu. Sasa hivi mimi najisikia kama niko juu sana. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni branding. Basi Teta New Brand ni kitu ambacho nakifanya kwa mpangilio. Kitu chochote cha kijasiriamali lazima uende nacho kimpangilio. Lazima uwe na majukumu katika kazi yako ya kiofisi. Kama hapa unavyoona, unakuwa na majukumu ya kujiorozesha katika kazi zako za kila siku. Kama mimi hapa kila siku inatua tiki na kazi ninazofanya, na kwa wiki siku 6 zote mimi huwa nafanya kazi kama unavyoona. Kwa hiyo ili kupata fundisho kwa wewe kama mjasiriamali, usiende kiolela, lazima ujijaji mwenyewe, lazima ujiwekee taratibu zako za kiofisi. Lazima uwe na reja kuu kwa ajili ya ripoti zako mbalimbali za miradi, mapato, matumizi na uchumi wako. Lazima angalau basi kwenye ofisi yako usikose kitabu cha wageni. Kama unavyoniona mimi na kitabu cha wageni, huwa natembelewa na wageni kadha wa kadha ambao wakija mahali hapa huwa wana sign. Basi kwa kifupi tu Teta New Brand leo inatimiza mwaka wake wa pili. Teta New Brand kiongozi mimi mwenyewe ndo designer, mimi mwenyewe pia ndo mkurugenzi mwendeshaji, na Mr. wangu yeye ni meneja wangu, yeye mara nyingi ndo huwa anashughulika na mambo yote ya manunuzi na nini na pilika za hapa na pale. Na binti yangu mkubwa anaitwa Jasmine, ndo katibu wangu mratibu, mara nyingi ni mtu ambaye tunafanya ushauri. Kwa hiyo ni brand ambayo kwa sasa iko kifamilia zaidi, bado haijatanuka sana. So unajua tena unatakiwa uanzie nyumbani. Na hapa nilipo mimi ni nyumbani kwangu, na ndo kwenye workshop yangu ambayo inafanya mambo makubwa, inafanya kazi ndogo ndogo na kazi kubwa kubwa. Kwa mfano kuna mteja wangu huyu hapa ameleta kazi yake, nije kumfanyia. Simama hapo nyuma, jionyeshe. Amekuja sasa hivi wakati nachukua video, mteja wangu amekuja, amekuja anahitaji huduma kutoka kwangu. Hii yote ni kuonyesha ni jinsi gani mimi brand yangu inafanya kazi, inafanya kazi ndogo na inafanya kazi kubwa, na yote namwambia Mungu asante, na yote kwangu ni amina. Basi katika kufurahia sherehe hii, huu ni utambulisho mdogo tu wa Teta New Brand ambayo iko hapa hapa Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint ni brand ambayo inaenda taratibu, inakubali, inavumilia, inainuka. Hata kama nainuka saa nyingine nashuka, lakini napanda, nashuka, napanda, kwa sababu ninajikubali, ninajiamini ya kwamba mimi ninaweza. Kwa uongozi thabiti wa mista wangu ambao mara nyingi wamekuwa wakinitia moyo na wao wenyewe wamekuwa wakinisaidia, ni msaada mkubwa kwangu sana katika manunuzi na harakati mbalimbali. Basi kwa kifupi, video hii ya sasa inahusu utambulisho. Huu ni utambulisho wa Teta New Brand. Jamani, usikose kuingia katika YouTube channel yangu, ukasubscribe, ukashare, ukacomment pamoja nami, kwa sababu kuna video bomba karibia 70 zilizoanza tangu wakati huo zinazotangaza uwezo wa kazi zangu mbalimbali ninazozifanya hapa Teta New Brand. Jamani, asante sana. Mwa, ninawapenda sana sana sana. Oh, merci. Ça va bien. Obrigado. Bye bye.